Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe wana wa Mungu, na wasalimuni nyote kwa jina la Bwana Yesu, na nipende kuwakaribisha katika mwendelezo wa audios za masomo na mafundisho yetu, na tunaendelea uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania, na leo tumefika sura ya 4. Leo tunakwenda kuchambua sura ya 4. Niseme tu somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki, au uchambuzi huu umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings GFG, na unaweza kuwasiliana naye kwa simu namba 0714548565, 0714548565. Tuendelee na uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania, na hii ikiwa ni sura ya 4. Tumefika sura ya 4. Unaweza ukawasiliana nami kwa simu namba 0744008493, 0744008493, au ukajiunga Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la The Kingdom of God Globally kwa ajili ya masomo ya nyuma, ya sasa na yatakayofuata. Uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania, tumefika sura ya 4. Leo tunakwenda kuichambua sura ya 4. Baada ya mwandishi kutofautisha Musa na Yesu kwa ushahidi wa maandiko ya kutosha, leo tunaendelea na sura ya 4. Sasa hebu tuangalie Waebrania sura ya 3 tulipoishia kwanza, kabla hatujaendelea na sura ya 4. Waebrania sura ya 3, tuangalie mistari ya chini au ya mwisho miwili, mstari wa 18 na wa 19. Tena ni akina nani aliwaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mjadala uliopita ni kuhusu Wayahudi kushindwa kuingia Kanaani kwa kutokuamini kwao. Huku kuingia Kanaani, mwandishi anaita kuingia katika raha yake au raha ya Bwana au kuingia rahani. Lakini kwa kutokuamini kwao kuliwafanya wawe mizoga jangwani. Sasa tuendelee na Waebrania sura ya 4, tuanze na mstari wa kwanza na wa pili. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lilosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Nitarudia mstari wa kwanza na wa pili sura 4. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lilosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Sorry kama kutakuwa kuna usikivu mbaya, kwa sababu sasa nashindana na sauti ya ndege. Ndege inapita ina sauti kweli kweli. Kwa hiyo nakuwa kama vile nashindana nayo sasa. Kama sauti itasikika vibaya, utaniwia radhi. Mwandishi anasisitiza shida ya Wayahudi kutoingia kwenye raha ni kutokuamini kwao, kwamba walihubiriwa habari njema au Injili lakini hawakuamini. Huu ni ujumbe kwa Waebrania ili pia wasiangamie kama wao iwapo watakataa kuamini. Hapa hatumii neno Kanaani, anatumia raha.
Kwa nini anatumia raha? Mstari wa 3 wa sura 4 unasema, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyowapia kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Kwa sababu anaongea na waamini wenzake, anasema sisi tulioamini tumeingia katika raha yake. Sasa hii raha ni raha ya namna gani? Au hii raha ni kitu gani? Naomba uangalie kwa makini haya maneno raha au resti kwa Kiingereza. Hapa inaeleza hiyo raha au resti kama kupumzika. Hiyo raha au resti anaeleza kama kupumzika kwenye mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 4. Kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Mungu aliacha kazi, aliziacha kazi zake zote. Je, aliacha kazi gani? Mstari wa 5, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Ni sawa kabisa tukisema hawataingia kwenye kazi aliyoifanya Mungu akaikamilisha. Kwa hiyo mstari wa 5 anaposema na hapa napo hawataingia rahani mwangu, ni sawa sana tukirudi mstari wa 4 ambao anasema kwa maana imenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Kwa hiyo mstari wa 5 anaposema na hapa napo hawataingia rahani mwangu, ni sawa kabisa na kusema hawataingia kwenye kazi aliyoifanya Mungu akakamilisha. Hapa mwandishi ameunganisha matukio na maelezo ya sehemu mbili tofauti. Sehemu ya kwanza Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2, na sehemu ya pili ni Zaburi ya 95 mstari wa 7 mpaka wa 11. Kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2, Mungu amepumzika kwa kufanya kazi yake aliyoifanya. Huku kupumzika haina maana ni kwa sababu ya uchovu, hapana. Maneno ya asili ya Biblia yanaitwa pumziko au raha, kama hali ya kuacha kufanya jambo fulani baada ya kumaliza, sio kwa sababu ya kuchoka. Hapana. Tafasiri ya kupumzika hapo kwa maneno ya asili ya Kiebrania ambayo yalitumika kuandika kitabu hicho yanaonyesha ni kuacha kufanya kazi au kuacha kufanya jambo fulani baada ya kumaliza, sio kwa sababu ya uchovu. Hapana, inaonekana kuna jambo lilifanyika likafikia ukomo, tayari Mungu akawa ameliacha au ameacha kulifanya. Angalia Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tusome kidogo Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Sasa tuendelee. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 1 kuna somo kubwa la imani. Sio uumbaji tu kama wengi tunavyofahamu, lakini imani ambayo watu wasioamini hawaingii katika hiyo raha. Hii tunaweza kuona tu na tutachambua Mwanzo 1 kwa jicho la Kristo. Naomba tu ieleweke hivi, raha ya Mungu ni ukamilifu wa kazi ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Musa anaandika hivyo kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo raha ya Mungu au starehe au kustarehe kwa Mungu ni kukamilika kwa kazi ya ukombozi katika Kristo. Kwa hiyo baada ya Mungu kukamilisha kazi yote ya ukombozi, ndio sasa anastarehe au anapumzika. Tuendelee na mstari wa 6 mpaka wa 7. Tusome mstari wa 6 mpaka wa 7 wa sura ya 4. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kwa hiyo kuingizwa Kanaani na Yoshua haikuwa raha yenyewe. Ndio maana Daudi ambaye anakuja kutaja tena raha miaka mingi baadaye ya kufika Kanaani. Kwa hiyo kufika Kanaani kwa kufikishwa na Joshua haikuwa raha halisi, ilikuwa ni lugha ya kivuli, ilikuwa ni lugha ya picha, kuna jambo lilikuwa likielezewa. Sasa tuangalie hii raha ni nini. Tusome mstari wa 8 wa sura ya 4 kitabu cha waraka kwa Waebrania, mstari wa 8. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye.
Maana kama Yoshua angaliwapa raha asingenena siku nyingine baadaye. Kwa hiyo Kanaani haikuwa mahali pa raha ya Mungu. Ilikuwa ni kivuli au lugha ya picha, mfano kama tulivyoona kwenye vitu vingine vilivyohusiana na wokovu, ukombozi katika vitabu vya Agano la Kale ambavyo viliwasilishwa na lugha ya picha. Tusome mstari wa 9 mpaka wa 10. Tumefika mstari wa 9, tutasoma mstari wa 9 na wa 10. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aingiaye katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Mstari wa 9 na wa 10. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Hapa mwandishi amerudia tena kuelezea Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2. Turudi tena tuangalie Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, ambao mwandishi amerudia kuelezea mstari wa 9 na wa 10 wa kitabu cha Waraka kwa Waebrania. Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mstari wa 11. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. Sambamba na kueleza shida ya wale wengine kutokuamini, mwandishi anawaonya wasomaji wake wasiwe na moyo wa kutoamini kama wazee wa zamani. Hii ni kwa sababu kile alichokisema Mungu mwanzo hakiangalii sura ya mtu, wale wa sasa na hata wa zamani. Kila mtu anatakiwa kuamini neno lenyewe, na neno lenyewe linaweza kuweka wazi muamini na asiyeamini. Na matokeo ya kutokuamini sasa, madhara yake ni kama zamani. Kwa hiyo wale ambao hawakuamini zamani na wale ambao hawaamini sasa, labda niweke wazi kwamba wale ambao hawakuamini zamani na wale ambao hawaamini sasa, matokeo yake ni yale yale. Kwamba tunajua kabisa kwamba matokeo ya kutokuamini ni nini. Kwa wale wa zamani ni hayo hayo na wa sasa ni haya haya. Ndicho anazungumza hapa chini mstari wa 12 na wa 13. Hilo jambo analizungumza mstari wa 12 na wa 13 sura ya 4 ya kitabu cha Waebrania. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ni kama mwandishi anaanza mada nyingine baada ya kueleza nguvu ya neno la imani lilozungumzwa na Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo. Sasa anamtaja Yesu kama kuhani mkuu. Tuangalie mstari wa 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Anaeleza hali ya kuhani huyu kwenye mstari wa 15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kumbuka, alitoa asili ya mzao wa Ibrahimu na amefananishwa na ndugu zake, na katika mfano huu bado alishinda dhambi kwa kufufuka kwake. Kwa hiyo mstari wa 16 anakuambia basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hapo mwandishi kwa kumtambulisha Yesu kama kuhani mkuu, sasa anaanza kwa kueleza mambo ya ibada. Ndio maana akataja kiti cha rehema. Mambo ya kutafakari sasa, wakati ambapo tutaendelea sura ya 5, mambo ya kutafakari katika sura ya 4 ni kwamba kuna uhusiano gani juu ya raha, Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, na fundisho la imani, na kuna uhusiano gani au pumziko la Mungu ni lipi, unaingiaje au unakosaje hilo pumziko? Hayo ndio mambo mawili ya kutafakari. La kwanza, kuna uhusiano gani juu ya raha na fundisho la imani? La pili, pumziko la Mungu ni lipi?
Unaingiaje katika hilo pumziko au unakosaje? Itaendelea sura ya 5. Nafikiri imeandaliwa mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki, na niliyekusomea ni mimi Mwalimu Paul Mtunda kutoka huduma ya The Kingdom of God Globally. 0744008493 kwa ajili ya mawasiliano ya simu au WhatsApp. 0744008493 kwa ajili ya mawasiliano ya simu au WhatsApp. Lakini pia unaweza ukajiunga nasi kupitia Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja la The Kingdom of God Globally. Sababu za kujiunga ni kwa sababu ya kupata masomo ya nyuma, ya sasa na yatakayofuata mbeleni. Facebook utafollow, Instagram utafollow, lakini YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe. Niombe tukutane sura ya 5, tuendelee kukichambua kitabu cha waraka wa Waebrania. Na kama audio hizi zitakuwa zinakusaidia, usahau kusambaza kwa watu wengine. Uwe na siku njema. Baba amekubariki sana.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.